Ndo kuopesha.
Ezekiel ametukumbusha, yani kwanza
Chini.
tumefarijika kumuona kwanza kuja huku, alafu kidogo imetia huzuni kwa sababu kukumbuka ni kama vile nimemuona marehemu.
Hivi.
Basi na anavyojieleza tena kwamba alizungumza naye kwa muda ule, alafu mazungumzo yakaisha, hakumsikia tena. Sasa hapo tumefarijika tu kwa ujio wake.
Iliniumiza kwasababu mtu ambaye ulikuwa unaishi naye na kwa mara ya mwisho umechati naye, na siku wakati unamuaga umetoka nyumbani, wakati unaenda kazini mlikuwa naye. Kwa ilinishtukiza, lakini pia iliniumiza. Joshua pia niliongea naye mida ile ile ya asubuhi saa 1 hivi. Niliongea naye pia nikamuuliza vipi huko kwenu, akaniambia pia na kule alarm zinalia, roketi zinarushwa. Lakini pia aliniambia yuko anaelekea kazini.
Hatukuongea sana, ila kitu nilichomwambia nimemwambia hivi sasa, siurudi nyumbani. Kaona sasa nikianza kumchanganya labda mtu kichwa hivi, labda sijui atajisikiaje, sijui. Nikamwachia Mungu tu,